El Sheikh, Misri.
Mtazamaji, je, unafahamu kwamba chupa za plastiki ambazo unaziona kwa kinyaa pale nyumbani ni kama dhahabu kwa wafanyabiashara wa takataka hizo?
Na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Garissa hujichumia riziki kwa kuzoa chupa hizo na kuzipeleka katika kiwanda cha kuzisaga, kisha unga huo wa plastiki unauzwa ughaibuni.
Mwanahabari Feisal Abdurrahmani alizama na kuibuka na makala haya.
Tunaambua nyayo taratibu na Josephine Mwema alijutiga magunia ambayo ndani yake pana chupa za plastiki ambazo analenga kuzifikisha kwenye karakana hii yenye mashine ya kipekee ambayo huzisawazisha. Ukitazama utadhani wanaokusanya chupa hizi wameiweka kwa namna fulani, ila usilolijua hapa ndipo wanajizumbulia riziki. Josephine anatuchukua hatua kwa hatua.
Hii kazi tunaamka asubuhi, unaenda kurokota, ukileta unapima, unalipwa saa hiyo.
Lakini kama wasemavyo, hakuna mchele ukosao ndume, wao hupitia changamoto tele.
Fanya kutoka asubuhi unapata unapatiwa kama 1,000, wengine 3,000, wengine 2,000, karibu kila siku tu, na hakuna kukosa pesa.
Watoto wakiniona wananirushia mawe, wanasema kama mimi ni mwendawazimu, lakini mimi sina mwendawazimu mimi. Lakini kwa saizi sina lingine, ni hizi tu nimekuja nazo.
Kupitia kazi hii wamestiri familia zao, kando na kuwapa posho ya kila siku. Kwenye karakana wao huuza kulingana na kilo au uzito wa chupa zenyewe.
So tulidevise ni Petco walikuja na wakatupea hizi dust coats hizi zimeandikwa Petco. At least watu walianza kuona hii ni kazi ya kampuni na sio ati ni nini.
Aidha, wafanyabiashara kwenye kazi hii wanasema hupata tija ya kudumu, hivyo kuiainisha mbinu madhubuti ya ukusanyaji, utengenezaji na usanifishaji wa chupa zenyewe.
Mombasa we take, tunapeleka kwa soko tofauti, inalingana kama wafanyabiashara, inalingana ni wapi kuna pesa mzuri. Wengi walikuwa wanafikiria hizi chupa zinatengeneza chupa, bado haitengenezi chupa, zinaenda zinatengeneza product nyingine yenye sio chupa.
Na si hayo, wadau kutoka shirika la NEMA pamoja na idara ya afya katika kaunti ya Garissa wanasema kwamba taratibu hizo husika zimeafiki viwango vinavyohitajika kwenye usalama wa mazingira na maisha ya binadamu.
Unaona mazingira imekuwa mzuri because hii inatoa, kwa sababu inatoa uchafu mingi kwa barabara na kwa mahoteli na kwa mbele ya maduka.
Because you see the town when it's dirty, the town doesn't make itself dirty. It's the people who live there that makes it dirty.
Wanasema ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Kile kinachoonekana taka kwa wengi wa wenyeji maeneo haya ni mali iliyovumbuliwa ughaibuni. Kwa wale wanaojua maana ni kwamba hapa chupa cha plastiki zimegeuzwa kwa dhahabu au almasi. Feisal Abdrahman, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Garissa.
Faisal.